Mafundisho ya dini ya Kiislamu yametokana au yanachukuliwa katika sehemu mbili, ni Qur'ani ambaye ni kitabu cha Allah na vile vile ni Sunna ambaye ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ufahamu vile vile ni kwamba Waislamu na wasiokuwa Waislamu na watu wa aina zote tunaishi katika ulimwengu mmoja. Hivyo vyote haya ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Watu wote hawawi na hawakubaliani, lakini kuna vitu watakubaliana ambavyo ni lazima viwepo, na kubwa zaidi ni swala zima la amani na utulivu. Ni swala ambalo sio kwamba ni swala linazungumzwa tu, ni swala ambalo ni lazima liwepo ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa maana hiyo sisi kama wanazuoni wa Kiislamu ndio maana tulikubali na tulikwenda kushiriki katika mkutano uliofanyika Maka mwaka 2019. Mkutano ule ulikusanya mashehe mbalimbali, mamufti mbalimbali Maka ili kuzungumza tatizo ambalo lipo duniani leo hii la kuvurugika na kuvunjika kwa amani. Na kuna watu wengine wengi tu wanaweza wakaitumia labda dini na isakuwa ni sana. Ni kweli si kweli, lakini wanaweza wakatumia dini kama ndiyo kigezo cha kwamba atekeleze ubaya ambao yeye anataka kutekeleza. Sasa hili na watu wengine wanakuwa hawana kuangalia vile vile, wanaweza wakachukulia wakaona ni vile. Sasa katika Uislamu kitu hicho hakipo. Uislamu ni mafundisho na ni taratibu na ni vigezo ambavyo vinaendana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunajua sisi Mtume miaka wakati anatoka Maka kwenda Madina, anafika Madina, jambo la kwanza alikuta jamii pale watu wa Madina, na kuna Mayahudi wengine na Manaswara ambao ni Wakristo tunasema walikuwa wakiishi pale. Na Mtume wakati yuko pale akitangaza Uislamu ameishi nao wale. Mtume aliweka mkataba ambaye ni makubaliano ni jinsi gani ya kuishi na jamii nyingine. Mkataba mzuri kabisa na ulioendea watu wakaishi hivyo katika dini yake na katika dini yake, katika fikra zake, lakini kama wanadamu walikuwa na utaratibu wa kuheshimiana na kutangamana. Huo msukumo huo Mtume aliurejea tena mwaka wa 6 akiwa kutoka Madina. Msukumo wa kuweka mkataba hata ni Sulhu Hudaibia. Ni mkataba alitengeneza Mtume na watu wa Madina katika vipengele kama 10 kama sijasahau. Vyote vilikuwa vinaangalia amani na utulivu. Na utashangaa vile vile katika vipengele ambavyo Mtume aliviweka, ilikuwa mtu akitoka katika Uislamu akaenda katika ushirikina aachwe, lakini mtu akitoka katika ushirikina akaenda katika Uislamu arudishwe. Mtume alikubali kipengele cha kinyume kabisa, lakini alikubali kwa sababu ya kuangalia amani. Kwa msukumo huo ndio maana sisi mwenyekiti wetu marehemu Sheikh Suleiman Kilemile alishiriki kule, na msukumo huo huo tukaona ni muhimu na ni dharura kubwa sana tuweke kongamano, tuwakusanye wakuu wahadhiri wa vyuo vikuu, mahatibu, waalimu wa madarasa, watu ambao wao ndio wanakwenda wako chini kabisa na jamii, ili kuwaelekeza watu na kuwafahamu wao, na tuwaelekeze watu vile vile waweze kujua namna gani au muhimu wa kuishi katika amani. Na kwa sababu sisi tunategemea Qur'ani na Sunna, ni lazima turejee katika Qur'ani na Sunna ili kutengeneza ufahamu unaofanana, concept ambayo inafanana. Sio mtu aende na tafsiri anavyoona yeye. Hapana, turejee, tushauriane, tusuguane, tukumbushane, tupoteze siku tatu, lakini tutoke na kitu ambacho kwamba mwisho wake tunaamini kwamba amani kwanza na mengine yatafuata. Maendeleo na yote unayojua wewe katika nyanja za mwanadamu haiwezekani ila ni amani. Kwa hiyo Uislamu ni amani kama ilivyo jina lake, jina la Uislamu ni amani. Na ndio maana mkutano huu ni taayush silmi, namna gani ya kuishi kwa amani Waislamu katika wenyewe kwa wenyewe, katika vikundi vyao, katika mambo yao, na vile vile katika jamii nyingine yoyote ile, kama ni wanadamu tunaoishi katika nchi moja. Hiyo ndio kauli mbiu ya hii na ndiyo fikra za wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Hayatul Ulama ikiwa inachukua nembo kubwa imebeba hiyo, ni kazi yake kubwa sana ya kuweka hivyo, na ni kwa njia ya elimu, sio kwa njia ya mabavu au kulazimisha nguvu. Ni hoja zinaeleweka, hoja sahihi ndiyo njia yetu na ndiyo tunayoitumia.
Shukran sana Sheikh.
Naitwa Hassan Ahmed Katungunya. Hassan Ahmed Katungunya, ndimi mkurugenzi wa taasisi ya Muslim World League hapa Tanzania. Kama tulivyosema, mkutano huu wa siku tatu kwa kweli umelenga hasa kutoa mafundisho sahihi ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuelekea Kwenye amani na utulivu na maelewano na kuishi pamoja kwa kuvumiliana.